Anapigana mashwati, ameweka dau nono yani.
Build the first prize, as well as the prestigious title.
Mtu yoyote ambaye anaweza kupigana mashwati basi ameweka dau maalum ili mtu waende kupigania huko, wapigania Tekken.
There should be an impressive selection of styles to play during this tournament. Of course, with your considerable skill, it is quite possible that you could win the event.
Wakishaipigania hiyo Tekken ise, mtu mmoja akibahatika kupata mali, yani kushinda, anaweza kupata mali, anaweza kupata hiyo fedha.
Kazuma Ryu wasn't meant for this.
Sasa binti hapa kuna mawazo fulani yanamuingia, afu anaona haelewi, yanamshtua.
Feeling it's like a bad premonition.
Anasema hivi, kwa nini inakuwa hivi? Maana sielewi. Kuna mtu anakuja nyuma yake afu anarusha ngumi. Binti anakwepa, babake anafanya mpancha afu anamrusha yule mtu.
Who are you?
We nani?
Oops.
Mimi ni Bruce.
Sorry about that. You're the artist student of the old school Kazuma Ryu, aren't you?
Samahani kuhusu hilo. Ha, nimekuja nimetumwa nije kukuomba kwamba unahitajika uende katika shule ya Kazuma ili mradi tu kwa sababu zao maalum za mazoezi ya kupigana.
I didn't think to be able to teach woman like you thanks to CC. I know it was rude not to introduce myself first, please forgive me.
Umeona kwamba wewe pia ni baadhi ya mtu ambaye unafaa kwenye mashindano, kwenye mapigano yao.
I'm Lei Wulong of the Hong Kong International Police Force. I received an invitation to Mishima's event as well.
Na pia nimepata mwaliko mkubwa ambao unaweza nikakuonyesha hiyo kadi yake.
3WC asked me to work with you in
Tunahitajika tuende kwenye kisiwa.
I don't know how you managed to get an invitation with that skill.
Ah, mimi nakubaliana na jambo hilo lakini sipo tayari kwenda huko.
Maybe you're actually working for the Mishima Corporation.
Sijui wewe umejiandaaje kwa hilo.
Maybe we don't just have a weakness for pretty women.
Oh, inamaanisha kwamba unaonekana kama vile una udhaifu kwamba huwezi kwenda kupigana.
If you have to be there, don't get in my way.
Oh, kama wewe unataka kwenda we nenda, mimi siwezi nikaenda kwa sababu yani sijisikii vizuri na pia na mambo mengi sana kichwani.
Don't underestimate Mishima. It was no coincidence that we got these invitations. They know exactly who we are and what we do.
Sasa inabidi ujionyeshe kwamba wewe ni nani, maana kila siku ukikaa hivyo hivyo ni hali ya yani unaweza ukachoka kabisa.
If we're careless, this invitation could be a flattering one-way ticket to hell.
Na hii hapa ni kadi maalum. Yes, tunakuja huku temple. I say tunamkuta hapa kuna Mishima, Hayashi Mishima. Temple hii hapa hii.
Lee.
Lee.
Yes.
Yes baba, ni mwanaye huyu.
Father, there are 3 days until the fight. We have completed our preparations for the Arts Mammoth and stand ready to carry out.
Baba, kuna siku tatu ambazo bado siku tatu ambazo mpaka tufikie katika mapigano yako.
What have you done about him?
Umefanya nini kuhusu yeye?
It is unnecessary to my brother.
Wanamzungumzia Kazuya.
He renounced his heritage a very long time ago, and there is very little possibility returning to the competition.
Tumepata taarifa kwamba brother yangu amekuja huku, brother yangu mwenyewe ni Kazuya. Sasa tumepata taarifa kwamba yeye ameipata kadi maalum ya kuingia katika mapigano yetu ya Martial Art. Sasa inakuwaje baba? Father yake hajamjibu, ila anasema kwamba baba amesema kwamba ana hasira sana kwa ujio wa Kazuya.
My father is still so worried about Kazuya returning. I'm the one who made the Mishima conglomerate the power that it is today.
Kazuya inabidi auawe mara moja iwezekanavyo, maana anaweza akaja kuharibu biashara za baba pamoja na utawala wake wote wa katika
That new kernel of trouble needs to be eliminated before it grows and Dad changes his mind.
Why are you so worried?
kisiwa chake, kwa sababu Kazuya ni mtu mbaya kwa baba.
I thought the underground circles called you the Silver Devil back in your fighting days.
I'm not worried.
Sasa binti anamwambia inabidi sasa tulikamilishe hilo jambo, maana Kazuya anaonekana ndo anaweza kawa kipingamizi kwetu.
Nonetheless, I do have my image as a businessman to maintain now. That's why I asked for your cooperation in this matter.
Sasa hiyo corporation mimi ndo naisimamia, na hakikisha kabisa Kazuya hawezi kupata chance yoyote ya kuja, na endapo atafanikiwa basi watu wangu hawawezi kumwacha salama.
There isn't a woman alive more beautiful or more feared than you. The opponent this time is Kazuya Mishima. I have to finish him off because I can't bear the thought of losing him.
Na mimi nimetolewa oda maalum na Mishima. Mishima amenipa ruhusa, kwa hiyo mimi na mamlaka yote ya kuyafanya kwa ya kuyafanya juu ya Kazuya kutokana na maamrisho ya Mishima. Mishima isee, huyu Mishima yani anaitwa Hayashi Mishima, alishawahi kumtupa mwanae. Yes, tunarudishwa katika kumbukumbu, mwanae mwenyewe ambaye alishawahi kumtupa ni huyu hapa huyu.
I have to kill him for what he did.
Na ibidi nifanye kitu ambacho alichonifanyia, inabidi nimuue babangu.
Kill him.
Sasa huyu dogo tunarudishwa katika kumbukumbu, anasema kwamba huyu dogo ni yule dogo ambaye alishawahi kutupwa na Hayashi Mishima. Huyu dogo Hayashi Mishima ni baba yake. Na Hayashi Mishima ana watoto wengi. Yule Lee pia ni mwanae na ana watoto wengine. Ukiachana na hawa hapa. Huyu hapa huyu wanamuita Kazuya. Sasa Kazuya kuna ndoto fulani naye zinamsumbua. Anaamka hapa anajiuliza imekuwaje, mbona naota ndoto za kijinga? Nini hicho? We! Ghafla babake kuna shaba zinapigwa, afu kuna demu fulani ananing'inia kwenye kamba. Anapiga shaba ndani, afu anaingia ndani se. Ni hatari. Ametumwa mahususi kummaliza Kazuya. Afu ajui kwamba Kazuya ni mtu mbadi, ni mtu mbaya. Yani ni noma. Anaambiwa wewe umetumwa na baba kuja kuniua. Demu ongee chochote babake, yani anaongea na mkono tu. Kitu. Chuma hii hapa imerushwa, kapewa demu babake. Kapigwa tena. Ha! Kazuya ni mtu mbadi sana yani ukimfuata wewe kama unamvamia ese bora ujipange zaidi. Yes, demu amemrushia kombola mshikaji, mshikaji anajitupa kama hivi. Yeah. Sasa huyu demu ni demu ambaye ametumwa na Lee waje kumuua Kazuya, hawataki awepo katika zile competition ya baba yao. Anajua kabisa akiwepo katika competition ya baba yao basi yani akiingia kwenye competition ya baba yake basi atamaliza, yani atavuruga biashara zote za baba yake. Ndio maana anataka kumuua mapema. Sasa Kazuya anasema najua kabisa kuna mtu ambaye amewatuma nyinyi, na huyo mtu mimi nitadili naye mwanzo mwisho.
Mpaka nione hatima yake inakuwaje. Kwa sababu si mtu mzuri, amenifanyia kitu kibaya siwezi kusahau. Amenipa jeraha.
What?
Yes.
The assassination failed.
Oh, mauaji yameshindikana.
All right, let's see.
Ah, sasa tutafanyaje?
There'll be another chance. You won't escape this time.
Inabidi tutafute chance nyingine tena.
Once I'm the owner of the Mishima conglomerate, you'll never have to take needless chances on risky jobs like this again.
Ah, kudadeki. Mara ya kwanza nilienda kuongea na Mishima, Mishima akaniambia nipate nafasi ya kwenda kumuua Kazuya.
I promise.
Pia na kuahidi sasa.
It sounds as though my sister missed the mark.
Kudadeki. Ah. Amemwahidi kwamba lazima atapata chance nyingine ya kwenda kumuua
She's more trouble than she's worth.
I wish you'd kill Kazuya for me and then been killed along with him.
Kazuya kwa sababu Kazuya ni mtu mbaya, yani anajua kabisa tukimwacha salama Kazuya watakuja kuharibu biashara zetu.
Well, well, your love for your sister is truly heartwarming.
But I forget about that undying affection between you and your brother.
Sasa binti anamwambia hapa, oh, kuhusu kumuua
That's enough. As long as my brother's alive, then I'm the adopted son with second-rate clout.
Kazuya sio jambo rahisi, maana ni mtu ambaye anaweza, ni mtu ambaye anajipanga kwa mapigano ya competition.
You see, you and I have a lot more in common than you originally thought.
You're the only one who genuinely understands me, Hana.
Sasa kwa nini unataka kumuua? Oh, hautakiwi kuniingilia
Yes to us?
That's so sweet.
kati ya mimi na brother yangu, inabidi ukae mbali.
I'm sure you said the exact same thing to my sister.
So?
Ha.
Nothing.
Binti huyu naye kumbe ni naye yani si mtu mzuri naye. Pia na kisasi chake, kuna mtu fulani naye pia anamtafuta. E bwana, yani ni hatari yani. Yani hapo kila mtu ana ubaya wake.
This is the island where the event will take place.
Anasema hiki ni kisiwa ambacho magaidi wameichukua nafasi, wamekichukua hiki kisiwa kufanya mambo yao ya kigaidi na serikali haijui.
It's supposed to be the resort island for the officers of the Mishima conglomerate. However, according to the information from a U.S. surveillance satellite, there's a huge plant below the island here.
Yaani magaidi wote wa USA ya Marekani wameichukua hiki kisiwa.
We're fairly certain it's an advanced weapons testing facility.
Yaani Marekani wa Japani wameichukua hiki kisiwa ili mradi tu kufanya mambo yao ya ujambazi.
You got this from the U.S. military?
These days, there's always somebody who will sell you the information you want.
Na mashindano kabisa yamewekwa katika hiko kisiwa.
Just don't ask too many questions.
Kwa hiyo inabidi hapo kama mtu anajitolea mwanga kwenda, basi inabidi awe makini zaidi, yaani awe na nani na hali ya juu yani
The real problem is it'll be getting into the underground facility. Did you want some more coffee?
No thanks.
ya kuleta umakini yani, si unajua? Yes. Tunakuja huku. Sasa binti ameshauriwa na Lee. Inaonekana pale amekubaliana naye waende katika competition kwenye kisiwa kile chambo cha magaidi.
I heard there was a bombing at a hotel downtown last night.
How much damage was there?
Destroyed, and so far no one has reported any casualties. According to the hotel manager, the room was vacant last night.
Binti huyu hapa yupo na Lee, yupo na Bruce, nasema Bruce.
We questioned some guests, though, and some reported hearing gunfire.
Yupo na Bruce.
I think someone's pressuring the manager to keep quiet.
Wameahidiana kabisa Bruce yani amemshauri binti waende katika kisiwa ambacho kina competition.
We better hurry. I think that's our boat to hell. Look, if you don't have a pass, I can't allow you on board.
Na hapo ndo hey, oh, unabidi ukae mbali, hautakiwi kabisa kuingia katika hii boti.
If someone told you otherwise, they were wrong. Now leave before you get hurt.
Kwa hiyo toka kabisa kabla hujapigwa hapa. Oh, mara kapigwa mtu.
Get back!
Wewe rudi nyuma.
This girl and I need to get on the boat.
Mimi na wewe binti tunahitaji kuingia kwenye boti.
You're a fool.
We mjinga, kudadeki zako utakupiga, hebu toka hapa.
Get back. We'll shoot.
We, wanakuja vifaa maalum. Yule binti pamoja na Bruce.
The Mishima Corporation may own this ship, but it's now under police jurisdiction.
Katika Mishima Corporation tunahitaji kuingia katika boti ili tuende katika Mishima Corporation na
I would slowly put those guns down if I were you.
Hey, Motormouth, you could write a little.
kupigana katika mashindano aliyoweka. Ndio ni sahihi kabisa na haihitajiki mtu wote akatazwe.
Trying not to get in your way. You two are idiots. What's going on down there?
Wewe ni kudadeki zenu.
Mr. Lee?
Mr. Lee
This damn behemoth is demanding to be allowed on board.
huyu kudadeki zake anataka kuingia kwenye boti afu hata haruhusiwi huyu. Oh, Lee akamwangalia yule mtu ni bonge la jitu babake.
Very interesting.
Oh, inavutia sana.
Bruce,
Bruce,
I have a little game for you.
na mchezo mdogo tu kwa ajili yako.
Fight this man, and if you win, you can participate.